Karibu katika Simulizi za Mwananchi. Leo nitakuletea simulizi ya kusisimua, historia ambayo ipo na huenda haujawahi kuisikia kuhusu nchi ya Tanzania na namna ambavyo ndege ilitekwa mwaka 1982 kushinikiza Nyerere ajiuzulu. Mimi ni Mbunda BM. Februari 24, 1982, nchi ilitikisika baada ya kutokea taarifa kuwa ndege ya shirika la ndege Tanzania ATC imetekwa. Lilikuwa ni tukio la kwanza la aina yake kuwahi kutokea katika nchi hii na kuzua mijadala kote duniani. Kuanzia leo tutakuletea makala haya ya kumbukizi ya tukio hilo lililolenga kushinikiza rais wa serikali ya awamu ya kwanza Julius Nyerere ajiuzulu. Makala haya ni sehemu ya kukupa wewe mtazamaji taarifa za matukio makubwa yaliyowahi kuikumba nchi. Kutokana na hali ya kisiasa iliyokuwa ikiendelea nchini tangu Tanganyika ilipojipatia uhuru Jumamosi ya Disemba 9, 1961, wako wa Tanzania ingawa wachache ambao hawakuridhishwa na uongozi wa baba wa taifa, kiasi kwamba wako waliodiriki hata kuteka ndege ya abiria ya Tanzania kwa lengo la kushinikiza serikali kukubaliana na madai yao. Miongoni mwao ni vijana watano walioteka ndege aina ya Boeing 737 ya shirika la ndege la Tanzania ATC ikiwa mjini Mwanza. Huo ulikuwa ni utekaji wa kwanza wa aina yake tangu ATC ilipoanzishwa Ijumaa ya Machi 11, 1977 baada ya kuvunjika kwa shirika la ndege la Afrika Mashariki EAA Januari 1977 na kisha kufa rasmi Jumanne ya Februari 1, 1977. Utekaji wa ndege hiyo ulikuja siku moja tu baada ya kutekwa kwa ndege ya shirika la ndege la Kuwait Alhamisi ya Februari 25, 1982. Ndege hiyo ilitekwa katika ardhi ya Beirut, Lebanon, ikirejea kutoka Libya. Ilikuwa na abiria 150. Pamoja na kwamba utekaji wa kwanza wa ndege katika anga la Tanzania ulifanyika mwaka 1972 na mwingine ukafanyika mwaka 1979, huu wa Februari 1982 ulikuwa wa kipekee kabisa. Na ingawa ulikuwa utekaji uliohusiana na siasa, serikali ya Tanzania haikutaka ijulikane hivyo. Sasa nitakueleza jinsi ilivyokuwa. Saa 11 jioni ya Ijumaa ya Februari 26 mwaka 1982, baada ya kuungana na ndugu jamaa na marafiki, abiria kutoka uwanja wa ndege wa Mwanza waliingia katika ndege ya ATC iliyokuwa na jina la Kilimanjaro ubavuni mwake. Kwa wasafiri wengi, uwanja wa ndege wa Mwanza haukuwa na sifa nzuri kutokana na kukosa usalama kiasi cha baadhi ya marubani kuutaja kama kituo cha basi. Kulikuwa na makundi ya kawaida ya watu uwanjani hapo, kama ilivyokuwa siku zote kwa wasafiri wa Mwanza, Dar es Salaam. Wengi wao walikuwa ni wale wenye asili ya India, Waarabu na wazao wachache. Pamoja na kwamba mambo yote yalionekana kuwa ya kawaida, kulitokea jambo dogo ambalo lilifanya safari ya ndege hiyo isiwe ya kawaida. Boeing 737 ilipaa angani saa 11 na dakika 20 ikielekea Dar es Salaam na ilitarajiwa kuwa ingetua dakika 90 kutembea umbali wa takriban maili 500 kufika, lakini iligeuka kuwa safari ya juma zima na umbali wa kiasi cha maili 9500. Tena wakati wote abiria na wafanyakazi wa ndege hiyo walikuwa chini ya mtu wa bunduki. Dakika 5 tu baada ya ndege hiyo kupaa angani, vijana wanne walisimama ghafla kwa wakati mmoja. Mmoja wao alijipenyeza kwa kasi hadi chumba cha rubani, kisha akaelekeza bastola yake kwenye kichwa cha mmoja wa marubani, Captain Deo Mazula, na kumwamuru awapeleke uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi. Baadaye ilikuja kujulikana kuwa majina ya watekaji wale ni Mussa Memba mwenye umri wa miaka 25, Mohamed Ali Abdallah.
mwenye umri wa miaka 26 na nduguye Abdallah Ali Abdallah mwenye umri wa miaka 22, Mohamed Tahir Ahmed mwenye umri wa miaka 21 na Yassin Memba mwenye umri wa miaka 21. Ilikuja kujulikana pia kuwa kiongozi wao alikuwa Mussa Memba. Wakati huo huo, watekaji nyara wengine, huku wakipunga bastola bandia zilizotengenezwa kwa vigongo vya miti na mabomu ya kutupwa kwa mikono, waliwatangazia abiria kuwa wao ni viongozi wa vijana wa harakati za mapinduzi Tanzania na kwamba shabaha yao ni kuhakikisha kuwa Rais Julius Nyerere anajiuzulu. Wakati hayo yakitokea, Mwalimu Nyerere alikuwa Ikulu jijini Dar es Salaam akijiandaa kurejea nyumbani kwake baada ya kupokea risala kutoka kwa chipukizi waliomwahidi kuwa wataendelea kuwa watiifu, wakakamavu na wenye bidii, kwa kuwa tunafahamu mchango wetu unahitajika sana katika ujenzi wa nchi, walisema hivyo. Hadi wakati anaondoka ofisini kurejea nyumbani kwake akiwa amefurahishwa na risala iliyosomwa na mwenyekiti wa taifa wa chipukizi Frank Huhaula mwenye umri wa miaka 15 wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Tumbi, Kibaha mkoani Pwani. Mwalimu Nyerere hakuwa amejua kile kilichotokea upande mwingine wa nchi. Mara baada ya watekaji hao kuanza purukushani katika ndege hiyo, waliamuru abiria wote wakae kimya kwenye viti vyao na wafumbe macho kwa sababu ambazo hazikujulikana mara moja. Lakini cha kustaajabisha, waliwalazimisha wafanyakazi wa ndege hiyo kuzima viyoyozi. Wakati huo ndege ilikuwa ikiambaa angani kuelekea Kenya. Hali ya hewa katika ndege hiyo ilipoanza kuwa nzito na kukaribia kutovumilika tena, ndege ilitua uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mjini Nairobi. Hata hivyo, katika kipindi cha dakika kadhaa tu baada ya kutua, Mwalimu Nyerere alipewa taarifa kuhusu utekaji huo na kuwaambia kuwa tayari imeshatua Nairobi. Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi John Samuel Malecela, wakati huo akiwa na miaka 48, aliteuliwa rasmi kushughulikia sakata la utekaji huo mara moja. Aliondoka na kwenda Kenya. Mwalimu Nyerere alitaka kuwa na uhakika kwamba serikali ya Kenya hairuhusu ndege hiyo iondoke katika ardhi yake. Wakati hayo yakiendelea, polisi wa Kenya walifunga uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, pia wanajeshi kusambazwa kuzingira uwanja. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya ndege iliyotekwa mwaka 1982 kushinikiza Nyerere ajiuzulu. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mimi ni Mbonda BM.